What's up guys, it's your boy Freddy from Fortune Totos Collection and Fortune Totos Ambassador. Guys, leo niko na mwanangu mmoja hapa, mshikaji wa Panda. Panda kama kampuni ya inayohusika na kuzalisha matisheti na nguo tofauti tofauti. By the way, atajitambulisha mwenyewe, atasema Panda inahusiana na nini na tutakuwa tuna maswali ya kumuuliza na kutupa vision ya kampuni yake. Don't go anywhere, just keep watching. Okay, welcome back guys. Kama nilivyosema mwanzo, leo tuko na mshikaji wa Panda. Ni mshikaji ambao alinipa t-shirt fulani hivi zina logo ya Panda na zimekuwa pendwa sana na watu, wamekuwa wamezipenda sana. So atajitambulisha kama nilivyosema mwanzo na ataongea mengi. Ni aje bro?
Ya poa, vipi si?
Shwari, karibu sana Fortune Totos Collection.
Asante. Go by the name Juma, unaweza ukaniita Aljay kwa kifupi. Ni founder wa kampuni ya Aljay Fashion, japokuwa bado haijakuwa released, lakini soon as possible, miaka kadhaa ijayo itakuwa, maana ni kampuni kubwa sana. Okay, Aljay kwa sasa hivi inatoa t-shirt zenye logo tofauti tofauti. Nimeshatoa Jesus. Imependwa lakini haikuwa na mwitikio mkubwa kama logo ambayo mshikaji anaiongelea hapa ya Panda. Panda ni t-shirt ambayo imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Watu wengi wameipenda na watu wengi wamenunua, rangi tofauti tofauti, black, white, pink and so on. Mshikaji hapa nimemkabidhi kitu cha white. Kimemkaa poa sana mshikaji. Niambie mbabako.
Ah, okay. Jina la kampuni Aljay Fashion.
Yeah, jina la kampuni Aljay Fashion ndo imetoa brand, ndo imetoa logo hiyo ya Panda.
Ah, okay, tumeona Panda imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Na tumeona Panda imeishia kwenye t-shirt tu na so far watu wameipenda sana, na ninahisi labda ungetoa kama kungekuwepo na uwezekano wa kupata kofia labda, unajua kupata trouser na
Yeah, mimi naamini mambo ni mdogo mdogo. Kwa hiyo kadri siku zitakavyokuwa zinaenda, tutatoa kofia, tutatoa bab hat, umeona. Tutatoa t-shirt kali sana ambazo hazitakuwa na logo kubwa ya Panda. Unaweza kukuta kapanda fulani kadoka mikaa kinyamwezi. Mimi nafikiri kila mtu anaujua unyamwezi unaozungumzia.
Ah, okay, sawa. Okay, tumeona watu wengi sana wamekuwa wameanzisha hizi mambo za kuprint matisheti kwenye makampuni zao, kwenye unajua zile kwenye unakuta ni washikaji wapo kwenye crew ya magang wamepata kuwa na matisheti zao au makofia zao, lakini waga haziendi mbali sana. Yaani nataka nifahamu nini unahisi kimejificha hapa katikati kwa our t-shirt logo producers ambao unakuta wamekuwepo na idea kama yako ya kwamba tunatakiwa tu push logo yetu na kila
Anyway, mimi nimekuelewa.
Ushanisoma, okay?
Yeah, nimekusoma. Ni kwamba mimi naona ni namna utakavyojibrand kwa sababu unakuta mtu ana print t-shirt anaenda anampa mteja t-shirt na vumbi. Ana print t-shirt anampa mteja haijanyooka, mara logo imepinda, umeona t-shirt mara imeisha, t-shirt ni low quality, hamna hivyo unaharibu biashara. Siri ni hii hapa, toa t-shirt kali, t-shirt yenye high quality, logo ikae vizuri katikati ionekane, umeona kama umepiga kitu cha triangle hichi hapa kinakaa katikati alafu kinaonekana vizuri kinyamwezi sana. Mpe mtu t-shirt ikiwa well packaged, yani imefungwa vizuri kwenye package, umeona. Kama pia unaweza kutia logo yako kwenye package, inakuwa ni kinyama sana, umeona. Namna ya kujibrand ndo kama hivyo. Ndio maana watu wanapenda Panda, wanapenda t-shirt za Panda, quality ni nzuri. Alafu kikubwa zaidi ambacho hutaki kusahau ni kwamba bei ni affordable, ambayo mtu wa aina yoyote, levels zozote anaweza kuafford ile t-shirt. That is why umeona Panda anakuwa juu zaidi.
Ah, okay. Tuzungumzie hapo kwenye kujibrand. Umeongea kitu kimoja kikubwa sana ambacho ni nguzo ya biashara, kujibrand. Watu wanafeli sana kwenye kujibrand. Tofauti na kujipromote kama unavyosema, package kama ulivyosema, ubora wa material ya bidhaa yako kama ulivyosema. Unaweza ukaongea nini kuhusiana na kujibrand kwenye biashara? Hem, tuambie kitu hapa.
Kuhusu kujibrand kwenye biashara, labda kwa sasa kujibrand tunamaanisha kukuza, I mean, biashara, si ndio? Kitu kama hicho. Kikubwa cha kuangalia tu ni namna, yani ni kugundua njia ya kuwafikia wateja wako kwa ukaribu.
Okay.
Umeona? Kwa sasa binafsi natumia media, japokuwa zinanipaiza sana, watu wengi wanaona t-shirts, watu wengi wana order t-shirt. Hata mikoani natuma t-shirt mikoani, natuma t-shirt Moshi, natuma t-shirt Dar. Kwa hiyo umeona ni namna tu ya kujua namna ya kucheza na media, maana sasa hivi dunia iko kwenye kiganja. Kwa hiyo ukiweza kujua namna ya kucheza na media inatosha kabisa kwenye way up ya kujitangaza.
Sure.
Mimi nafikiri
Okay. Hem, tuongee hapo kwenye kucheza na media. Unamaanisha nini?
kucheza na media, mimi nafikiri ni kuwa tu na Accounts ambazo utakuwa unaposti bidhaa zako watu wakakufikia kwa urahisi. Mimi ninayo account ya Instagram, umeona account ya AljFashion, umeona WhatsApp, ninayo namba nyingi za watu, najua na watu wengi, connection ni kubwa, umeona.
Okay. Okay. Okay.
Na posti pale status. Kitu kingine kikubwa ninayo groups, umeona. Nimeunda groups ambazo nimeweka watu, nimeweka washikaji kule ambao nao wana connections za watu wengi. Kwa hiyo wananisaidia kuposti na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku najikuta mzigo unafika mbali. Sasa hivi nimefungua account Twitter, japokuwa haijajulikana sana. Unajua Twitter kupata followers ni kitu kikubwa.
Sure.
Umeona, nafungua account Twitter nayo. Umeona, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukizungumzia media, namna kucheza na media, unaongelea hayo mambo kwamba kuwa na accounts ambazo zina run, ambazo utaweza kuposti bidhaa na ikapaa kwa urahisi. Ni vitu kama hivyo, hamna ujanja mwingine.
Ah, okay. Asante sana mwanangu.
Oh.
Ese, tumepata madini mengi sana kwa mshikaji na tumepata baadhi ya majibu ambayo tulikuwa tunajiuliza kwenye biashara, hasa kwa wewe mwenye biashara yako ambaye unataka kujibrand. Mshikaji ameongea kitu kimoja kikubwa sana, kucheza na media. Kucheza na media, kwanza kabisa unatakiwa upate kujua njia rahisi ya kuwafikia watu ambao ni wateja kwenye biashara yako.
Yeah.
Sio tu mtu ni mtu. Unaangalia huyu anaweza kanunua bidhaa yangu, wateja wako kiujumla. Namna ya kucheza nao, kupata kuchukua contact zao, sio tu mnaishia Instagram, mnachukua namba za WhatsApp, mnajua unawacheka tu paka inbox, bana vipi nimeleta mzigo mpya hivi na hivi. Sio watu wote wana WhatsApp, sio watu wote wana smartphone. So tumepata haya madini kwa mshikaji wa RJ Company. Tutaandika, utaona kwenye utaweza kumpata vipi kwenye platform tofauti tofauti za kimitandao. No man.